Mwanamichezo mwenzetu, tuko live, karibu na njoo tuzungumze, lakini kubwa zaidi hapa tunakwenda kutazama mchezo wa tali kweli kweli, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Pamba Jiji. Game on, karibu tukuletee uchambuzi, lakini pia tukutangazie mchezo huu, usibanduke, endelea kusalia hapa hapa. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, lakini pia niko naye mwamba kweli kweli, chambuzi la system, ukipenda muite Godfrey. Utakwenda kusikia mengi na mazuri. Ungana nasi tu sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri eh?
Yeah, mi niko vizuri, yaani niko vizuri swadakta kabisa, salama bin salmin.
Uzima upo na haulalamiki. Okay. Okay.
Yeah.
Bwana, hongera sana kama uko vizuri.
Yeah, silalamiki. Wanasema usilalamike.
Na kuna wakati wengine wanalalamika mtu hauna viatu, alafu wenzio hawana miguu.
Ndio.
Hawalalamiki, wao wanamshukuru aliye juu. Sasa hapo una cha kujiuliza kabisa. Chambuzi la system, afya yako ni njema baba?
Yes. Niko vyema.
Uko vizuri?
Yes, fit kalikiti.
Okay. Okay.
Na silalamiki kama alivyosema Stephen Mapunda.
Steven Mapunda Garincha.
Silalamiki kama Julio Alberto Pereira Tarantini.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini kubwa zaidi tuko live hapa kutazama mchezo wa Simba. Simba anashuka dimbani. Simba anasaka taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Huu ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tunakitarajia kwenye dakika 90 hizi na zile za nyongeza? Tuanze na wewe mwamba kweli kweli, Steve Mapunda.
Of course, ni mechi ambayo haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu kuna kumbukumbu ya mechi ya awali, nini ambacho kilitokea wakati wanacheza pale Mwanza, nini ambacho kilitokea. Simba walilazimishwa kuweza kupata sare na kuondoka na alama moja. Kwa hiyo katika hiki ambacho kinaendelea, kiukweli ni kitu ambacho tunategemea kuweza kuona mechi ambayo itakuwa na mvutano mkubwa, ingawaje kwamba Simba anapata advantage ya kucheza akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, lakini haiondoi ugumu wa mechi ambao unakwenda kuonekana.
Okay.
Ukiangalia Simba kwa sasa anashika nafasi ya pili akiwa na presha kubwa. Ukiangalia mtani wake wa jadi Young African ameshatangulia mbele, amepata ushindi dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo ina maana kwamba naye pia anahitaji kuweza kupata ushindi ili kuweza kupunguza gap ya ibaki alama zile zile mbili ambazo wamekuwa wakizidiana, kwa sababu mpaka hivi sasa yuko nyuma kwa alama 5.
Okay.
Kwa hiyo anatafuta namna gani anaweza akaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kutetea nafasi ya kuweza kuwa bingwa, kwa sababu ukiangalia mpaka hivi sasa bado mbio za ubingwa ziko wazi zaidi.
Yes.
Kwa hiyo tunakwenda kuona mechi ambayo itakuwa ina ugumu wa aina yake kwa upande wa Simba, kwa upande wa Pamba Jiji, lakini pia ukiangalia hata aina ya makocha ambao wanakwenda kukutana wote wawili, unaona kabisa kila mmoja ameshaonja radha ya mwenzake, namna ambavyo anakuwa na intense game. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Simba wanatakiwa waingie wakiwa na tahadhari kubwa, kwa sababu pressure inakuwa upande wao kuliko upande wa Pamba Jiji, kwa sababu ukiangalia hata zile nafasi ambazo Pamba Jiji wanashikilia kwenye ligi ni kama hila ya nyoka, kumgonga mtu kushindwa kumla. Yaani kwamba Pamba Jiji anaweza akasema kwamba nataka nimfunge Simba, unataka ufanye nini?
Okay. Yeah.
Yaani umfunge Simba ili ufanye nini? Maana yake ni kwamba Pamba Jiji kwenye mbio za ubingwa totally hayupo, ila anaweza akapambania kuingia kwenye zile mbio zingine kuanzia kwenye top 4, top 5, top 6.
Okay.
Hapo anaweza akapambana kuweza kuingia, kwa sababu ukiangalia nafasi yake yupo katikati pale kwenye nafasi ya 7. Kwa hiyo kwa michezo mitano iliyosalia, kama akipata alama 3, ana uwezo wa kusogea na kuweza kuwashusha wa pale juu, lakini hana uwezo wa kwenda kushusha kabisa na kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kuwa bingwa. Kwa hiyo yote katika yote, Simba waamini kwamba wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu, na inaaminika hivyo kwamba Pamba Jiji, ukiangalia Toto Africa za kutoka kanda ya Ziwa zimekuwa mara nyingi sana ni mwiba kwa upande wa Simba Sports Club. Hiyo ni kasumba ambayo imeweza kutengenezwa. Kwa hiyo tunakwenda kuona mchezo ambao hautakuwa mwepesi kwa upande wa Simba, lakini pia hautakuwa mwepesi kwa upande wa Pamba Jiji. Kwa nini? Kwa sababu Simba kwa kipindi hiki namna ambavyo wanacheza, unaona kabisa kwamba tayari kuna pattern zimeshakuwa zimejipata.
Yes.
Unaona kocha namna ambavyo kikosi ambacho anakitengeneza. Miaka hivi karibuni tulikuwa tukimsema sana Simba kwamba ikifika dakika 60 anakata moto.
Yeah.
Dakika 70 uone ile intensity ya game akiwa anaiendea kwa nguvu zote.
Yes.
Lakini sasa hivi unaona kadiri dakika zinavyokwenda kocha amekuwa akibadilika kimbinu kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo Pamba Jiji wategemee kukutana na mechi ngumu zaidi kwa upande wa Simba, kwa sababu wanaye mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kubadilisha matokeo wakati wowote. Nani? Clatous Chota Chama, ambaye ukiwa na Chama unaamini tayari na goli moja mkononi. Aidha atoe pasi saidizi afunge mtu au yeye mwenyewe pia aweze kufunga. Lakini pia una Anicet Oura, wakati pia una Libasse Gueye ambaye hawa wamekuwa ni game changer kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini pia wana force number 9 ambaye kwa sasa anakuwa applied sana, Elie Mpanzu Kibisawala akiwa anacheza kama namba 9 ya uongo, na hao wote umeona wakiwa wanapata matokeo. Rejea mechi ambayo ilienda kuleta utata mkubwa sana, ile penalty itakiwa irudiwe, penalty itakiwa vipi?
Yeah.
Nani analeta madhara? Ni Elie Mpanzu Kibisawala. Nani analeta madhara? Clatous Chota Chama. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba Pamba Jiji wanakwenda kukutana na timu ambayo ina experience players, lakini timu ambayo ina njaa ya makombe, haijabeba kombe hili.
Yes.
Huu utakuwa ni msimu wa 5 mfululizo.
Okay.
Misimu minne mfululizo ambayo imekamilika hawajabeba kombe hili. Kwa hiyo waone kwamba wanakwenda kukutana na mtu ambaye ana njaa ya makombe, mtu ambaye hatoweza kurudi nyuma kwa namna yoyote ile, atahitaji kuplace. Yani yeye approach ya kwanza placing, ya pili placing, ya tatu placing.
Du, haya Steven Mapunda Garincha, nihamie kwako. Chambuzi la system, nani unampatia nafasi kubwa Pamba na Simba? Simba anaotaka ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wao Pamba amesema afe kipa afe beki, hawezi kuziacha alama tatu kirahisi rahisi kwa mnyama
Yes, nikitazama mechi naiona ni mechi ambayo imejaa mazingira takribani matano, kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
ya uwanja. Okay.
Tuanze na ndani ya uwanja. Sawa sawa.
Yes.
Amezungumza vizuri Steven Mapunda, kuimarika kwa Simba kwa muda mrefu.
Mrefu, yes.
Na ukitazama kuimarika kwake, wameimarika wapi Simba? Kwanza Simba wameimarika kwenye maeneo makuu matatu. Sawa sawa. Eneo la kwanza ambalo Simba walikuwa wana struggle ni eneo la transition. Simba wamefungwa magoli mengi sana kwenye mipira ya transition. Tunahama kutoka kwenye eneo la kushambulia kuja kwenye eneo la kujilinda.
Kushambuliwa. Yeah.
Simba wameconcede magoli mengi. Ukirejea mechi nyingi za kimataifa dhidi ya Stade Malien ugenini, dhidi ya Petro Atletico di Luanda nyumbani. Ni Simba ambayo imekuwa ikifungwa sana hayo magoli mpaka Simba ya msimu jana ya Fadlu Davids. Ukiangalia eneo hilo, Steven Barker ameweza kucontrol asilimia kubwa kuzuia hatari nyingi wakati timu inafanya kipindi cha mpito kutoka kwenye kushambulia kwenda kwenye eneo la kujilinda.
La kuzuia. Yeah.
Hilo eneo la kwanza ambalo wameimarika.
Okay.
Lakini eneo la pili ambalo wameimarika, Simba wameimarika katika eneo la ujenzi wa mashambulizi kutokea mwaka jana.
Okay. Okay.
Wanajengaje mashambulizi Simba? Ukiangalia umbo la kiulinzi la msimu jana, wakati timu inatengeneza inafanya build up, ilikuwa na shape ya wachezaji wanne na golikipa mmoja nyuma.
Yeah. Yes.
Manake Pinpin Camara anakuwepo nyuma ya mabeki wawili wa katikati. Mbele kunakuwa na viungo wawili wa ulinzi ambao ni Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma. Hapo ndo tunapoanzia. Ukianza kujenga mashambulizi kwenye eneo hilo, manake ukifanyiwa transition unakuwa asilimia kubwa outshine kwenye numerical advantage. Namba yako ya wachezaji inakuwa wachache, na ndio maana walikuwa na uwezo wa kuconcede magoli mengi kwenye kipindi cha transition.
Transition. Yeah.
Rudi Simba ya Steven Barker, wapi ambapo wameanza kuimarika? Angalia wakianza kutengeneza build up upande wa kushoto. Angalia ile triangle ambayo wanaitengeneza. Anakuwepo Lucien Delorme, anakuwepo Nickson Kibabage, anakuwepo Clatous Chota Chama. Wanatengeneza hiyo triangle. Lakini anakuwepo a third man ambaye ni Anicet Oura, ambaye hapa sasa anaanza kutengeneza numerical advantage. Tunatokaje kwenye kutengeneza build up kwenye eneo la chini kwenda kwenye eneo la progression na kwenda kwenye eneo la kiulinzi? Ukiona hapo, manake unakuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza wakatoka, lakini hata ukipoteza mpira una uwezo wa kucounter place, kufanya recovery, kwa sababu una namba ya wachezaji wengi ambao wanaweza wakafanya kupola huo mpira.
Ukirudi kwenye eneo la kulia unakuwa na Kapombe, unakuwa na Ismail Ture, unakuwa na Libasege anashuka kwenye eneo la ushambuliaji, anashuka chini kwenda kuanzisha build up, kwa sababu ana uwezo pia wa kudribble mpira kutokea mbali na kuidrive team kutokea chini.
Mm.
Alafu anaongezeka mchezaji mmoja ambaye ni Yusufu Kagoma.
Mm.
Lakini angalia kitu kingine, anakuwepo pia mchezaji mwingine ambaye wa ziada, either ni Neo Maema kama akicheza, ama anakuwepo Alassane Kante.
Mm. Kante. Yeah.
Maana yake ni nini? Maana yake una uwezo wa kutoka kwenye eneo lako salama na kuweza kushinda numerical advantage.
Mm.
Hayo maeneo tunazungumzia Steven Barker ameimarika nayo na amefanikiwa nayo kutengeneza.
Fanikiwa.
Lakini eneo lingine ambalo Steven Barker ameimarika ni kwenye eneo la ushambuliaji. Sawa sawa, timu ikifika eneo la mbele.
Yes. Yeah.
Sawa sawa. Ukiangalia mtego ambao ameuweka Steven Barker, asilimia kubwa akicheza na Elie Mpanzu kama force number 9.
Yeah. Okay.
Lakini ukiangalia namna ambavyo wanabadilishana nafasi na Clatous Chota Chama, unaweza ukaona ni nani ambaye anacheza force number 9, ama ni Chama ama ni Elie Mpanzu. Unawachanganya mabeki, yupi mkabe yupi ukabe nafasi.
Mabeki.
Maanake tayari amefanikiwa kuwachanganya walinzi ama nafasi ya ulinzi ya timu pinzani. Lakini eneo hilo hilo ukiangalia namna ambavyo Steven Barker anajenga mashambulizi akiwa na Elie Mpanzu ni tofauti anavyojenga mashambulizi akiwa na Selemani Mwalimu as a typical number 9.
Okay.
Akijenga mashambulizi akiwa na Selemani Mwalimu, asilimia kubwa timu yake anataka ianze kutoka kuanzia chini, kuanzia kwenye build up kwenda kwenye progression kwenda kwenye final third.
Mm.
Na amefanikiwa kufunga magoli mengi sana Selemani Mwalimu akiokota kwenye system nzima ya style of play ya Steven Barker. Tofauti akicheza Elie Mpanzu.
Okay. Mm.
Akicheza Elie Mpanzu muda mwingi huwa wanaokota mipira kwenye kuwatega wapinzani kwenye eneo la katikati kuwafanyia counter press. Rudi kwenye mechi dhidi ya Young Africans na mechi nyingine ambazo Simba wamefunga magoli mengi sana wakitengeneza mtego eneo la nini?
Mm.
La katikati. Hayo ni maeneo ambayo wameimarika Simba. Lakini maeneo mengine ambayo wamefanya kazi kubwa sana Simba kwa Steven Barker. Steven Barker atakufunga akiwa timu inatengeneza mashambulizi kuanzia chini. Steven Barker atakufunga kwenye mipira ya transition.
Okay.
Steven Barker atakufunga kwenye mipira ya kutenga na kwenye kuanzia mipira ya kona, mipira ya set pieces na mipira ya penalty. Maanake ni nini? Maanake ni maeneo ambayo umeona uimarikaji wake mkubwa sana kwa Steven Barker.
Mm.
Turudi kwenye mchezo wa kesho, anakutana na Pamba Jiji.
Mm.
Pamba Jiji ya Baraza. Baraza ambaye kwangu mimi namuona hana consistency ya matokeo kwenye mechi zake ambazo anazicheza. Mchezo wa mwisho alicheza dhidi ya Tanzania Prison, alifungwa magoli 3-2, si ndio?
Mm.
Na amefungwa akiwa nyumbani Mwanza.
Mm.
Mchezo uliofuata alishinda goli 1 dhidi ya KMC ambayo imeshuka daraja, ambao ni uwezo wa KMC wa wachezaji mmoja mmoja walishindwa kutumia nafasi ambazo walikuwa wamezipata kuweza kubadilisha zile nafasi kuwa magoli.
Yeah.
Okay.
Mchezo uliofuata alifungwa na Azam FC magoli 2 kwenye dakika 90 za nyongeza. Amekaza dakika 90 zote, lakini ameshindwa kumalizia mkia kwenye dakika 5 ambazo ziliongezwa kwa Azam FC.
FC, okay.
Manake ni nini? Manake nidhamu yake ya ulinzi sio nzuri.
Nzuri.
Sasa anakutana na Simba ambayo kwanza ina njaa ya kushinda ubingwa, ya kuondoa tunazungumzia ile kuteseka kwa miaka takriban 4, lakini anakutana na Simba ambayo imeimarika kama amezungumza Mapunda, lakini anakutana na wachezaji mmoja mmoja ambao wana njaa wa kuongeza namba zao na kuweza kuangalia namna ambavyo wanaweza wakashindana, kwa mfano kwenye mwisho wa msimu, kuangalia namna ambavyo wanaweza wakapata chochote kitu.
Yes. Yes. Mm.
Lakini kitu kingine cha ziada, wamekutana na kocha ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo muda wowote wakati wowote na kutengeneza mazingira mazuri ya ushindi. Lakini bado hofu yangu ipo hapa. Mechi ni ngumu kwa sababu ya Pamba Jiji na timu zingine za madaraja ya kati wakikutana na timu kubwa, namna ya uwezo wa kupambana wao wenyewe binafsi, tunazungumzia self motivation ya wachezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Tukumbuke ndo mechi tano za mwisho, kila mchezaji anatamani kuonyesha kiwango chake ili aweze kumshawishi aidha mwajiri ama kutafuta malisho mengine sehemu nyingine.
Nyingine.
Manake kuna kuwaga na self motivation kwenye hizi mechi za Simba na Yanga. Umeona mechi ya Mashujaa namna ambavyo walifanya Mashujaa dhidi ya Yanga, si ndio?
Yes.
Na kesho pia namna ambavyo Pamba Jiji watakavyo approach itakuwa ni vile vile. Lakini faida nyingine tunazungumzia nje ya uwanja sasa. Ndio sehemu ambayo utakuta viongozi wanakuja na motisha. Nukung'ate sikio, Cisco.
Yes.
Pamba Jiji unajua wamekwea pipa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam.
Kuja Dar es Salaam.
Ni mara chache sana kuona vitu kama hizi.
Amekula mwewe.
Manake wanatengeneza comfortability ya wachezaji. Psychologically mchezaji anaanza kutengeneza mazingira mazuri ya nini? Ya ushindani.
Ya ushindani.
Hiyo tu kupanda pipa yenyewe. Sawa sawa?
Yes.
Ni moja ya motisha kwa viongozi wa Pamba Jiji.
Wapamba.
Kwangu mimi nawapa pongezi, lakini utaanza kusikia ahadi zinaanza kutoka.
Yeah.
Utasikia mkitoa sare milioni 100, mkishinda milioni 200.
Milioni 50. Milioni 200.
Ndio sehemu ambazo unakuta sasa mechi inaanza kuwa ngumu. Sawa sawa?
Yeah.
Ndio sehemu ambazo unakuta ushindani ama vilio huwa vinaweza vikatokea kwa timu hizi kubwa, kwamba tunakamiwa ama mbona wanatukamia sisi tu, mbona wengine wakikutana nao huwa wanawaachia of course.
Kubwa.
Kwa hiyo binafsi ni mechi ambayo naiona ipo kimtego mtego.
Tego.
Mechi nzuri kwa Simba, lakini mechi nzuri pia kwa Pamba Jiji. Pamba Jiji anataka mchezo, ingawa yeye hayupo kwenye relegation zone,
Yeah.
hayupo kwenye kushuka daraja, yupo kwenye comfort zone ambapo unasema hawana cha kufanya, cha kupoteza.
Cha kupoteza. Sawa.
Ashinde sawa, asishinde sawa.
Sawa.
Akishinda, kama kuna motisha kama zile za kutoa bonus kwa wachezaji, kwake inakuwa bora zaidi kwa wachezaji kwa sababu wanakuwa wamepata chochote kitu.
Kitu.
Yes.
Sawa. Bana, hivyo ndivyo.